First Petro mlango ule wa kwanza mstari wa 6 na wa 7. Neno la Bwana linasema, katika hili mnafurahi sana, na Bwana abariki neno lake. Bwana abariki neno lake. Hakika ni neno la msingi, ni neno la kututia nguvu, ni neno ya kuthibitisha imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika hili, katika yote, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaposema katika hili, yani katika hilo ulilo nalo, katika mateso uliye nayo, katika majaribu uliye ndani, katika mambo yote yanayokusumbua, katika imani yenye uthabiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mfurahi sana katika hilo, katika yote, katika kujaribiwa, katika kupigwa, katika kuteswa kwetu, na tufurahie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi ninalolisema, bali ni Roho wa Mwenyezi Mungu, ama ni neno la Mwenyezi Mungu. Katika hilo wewe unalifahamu, katika hilo wewe unalisikia, katika jambo hilo unasikia kwako ni kama moto unaichoma roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninajua katika kujaribiwa, katika kuteswa sio rahisi, ni kama kutupwa kwenye moto. Na Biblia nayo inatuambia unatupwa pale ndio usafishike, ndio uweze kufanywa kuwa dhahabu yenye uthamani mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo ninataka kuambia kanisa, katika mambo yote, katika kila ugumu, katika kila uzito, katika kila majaribu, katika kila kilio, katika kila hali ya kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hali yako hiyo, unasikia ni mlima, unasikia ni kujaribiwa, unasikia ni mzito, hiyo hali yako hiyo, huenda daktari amesema haitapona. Hiyo hali yako hiyo, huenda kuna jambo daktari amesema utaishi nalo mpaka mwisho wa dahari. Hiyo jambo lako hilo linaonekana ya kwamba yani halina njia, halina nafasi, halina kibali ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Naambia mtu katika hilo, Bwana Yesu asifiwe, katika jambo hilo unauliza, nitapitia wapi? Nitatokelezea wapi? Nitafanya namna gani? Itatendeka namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia tusiomboleze, tusilie, tusijute. Bwana Yesu asifiwe. Hata ingawa kujaribiwa, hata ingawa kuteswa kwetu, yani ni uchungu, tunaweza lia, tunaweza hangaika, tunaweza teseka, lakini Kristo akauliza, kwa kilio chako ya mahangaiko yako waweza badilisha unywele mmoja wa kichwa chako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So neno linatuambia katika mateso haya, katika hilo tufurahie, na tena tufurahie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Nataka mtu anavunjika imani mahali apate nguvu. Kunaye Mungu mbinguni awezaye mambo yote, hakuna jambo linalomshinda. Kwa hivyo katika jambo hilo unasikia nikiwa mzigo, unasikia ni kama moto unayekula nafsi yako, unalisikia kushindwa. Neno linasema katika hili mnafurahia sana, yaani tufurahie sana, ingawa sasa kwa kitambo kidogo mnahuzunishwa kwa kujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa sasa kwa kitambo kidogo mnahuzunishwa kwa majaribu ya namna nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Tufurahie jinsi tulivyo, tufurahie mahali Bwana ametuweka, tufurahie jinsi anajua tuko, kwa sababu neno linasemaje? Yeye anafanya nini? Anatujua. Kwa hivyo shida uliye nayo, kilio ulio nacho, mahangaiko uliye nayo, mahitaji uliye nayo, Bwana anayajua. Bwana Yesu asifiwe. Kile anasema ni ya kwamba furahia ndani ya Kristo, furahia ndani ya imani yako. Usiache ile imani kwa sababu ya majaribio, usiache imani yako kwa sababu ya kujuta kwako, usiache imani, usimuache Bwana kwa sababu ya uko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unless uko na uwezo na uko na nguvu ya kubadilisha unywele wa kichwa chako, unaweza acha juu ukiwa na ule uwezo unatafuta nini ingine? Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema katika dhiki zetu, katika mahangaiko yetu, katika mateso yetu, Sio wakati wa kutengana na Bwana, sio wakati wa kuongea kinyume cha Injili, si wakati wa kuzungumziana mambo machafu na mambo mabaya, si wakati wa kuua mwili wa Kristo, si wakati wa kuinukiana Kikristo, ni wakati wa kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Tukifurahia kwa sababu yeye ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wa Mwenyezi Mungu wamesikia mambo mingi, maybe wakipigwa kwa imani, maybe wakidhiakiwa katika imani, maybe wakinenewa mambo mingi, watu wakiinua usemi wa midomo yao. Bwana Yesu asifiwe. Ilienda ikaanza ikakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema katika kila majaribu, katika majutio yetu, katika mateso yetu, tumuishie na tumwamini yeye, kwa sababu yeye anajua wewe ni kwa sababu gani amekuweka kwa hiyo majaribu. Kile unastahili kuwaza ndani ni ya kwamba nimeingiaje, ni jambo gani imenilete kwa majaribu haya, ni jambo gani imenilete kwa mateso haya, ni jambo gani imenilete kwa majuto haya. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati wa kulaumiana, si wakati wa kulaumu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ati sasa unajua watu wako na wacha niite negative thoughts, eh? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako na negative thoughts. Bwana Yesu asifiwe. Sio thought mzuri. Sisi tuishi katika imani ya Bwana, na mambo yakitendeka kwa upendo ama kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tufurahie ndani yake, hata kama yanakuchoma kama misumari, hata kama yanakutenda namna gani, tukimwendea Kristo na kumuuliza ya kwamba aweze kuturudisha kwa ufahamu wetu kama wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wakati mambo yanaweza tupata. For example, hii mwezi tumekuwa wakati wa machozi kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa wakati wa kujaribiwa kama kanisa, kupoteza wapendwa wetu zaidi ya watatu wanne. Bwana Yesu asifiwe. Sio jambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kupoteza baba ya wapendwa wetu na mshirika wa kanisa, I think they were two. Bwana Yesu asifiwe. Na plus mshirika mmoja katika miezi miwili, si jambo rahisi. Kule ni kujaribiwa, kule ni kutingizwa, lakini utasikia wale watu hawana uvumilivu wakitengeneza maneno, wakiongea mambo yao, wakivunja wengine imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kusema huu na wanaomba na wanakufa. Kuna wakati mmoja mtu aliniuliza swali. Sitamsema. Bwana Yesu asifiwe. Aliniuliza swali, mchungaji, wakati unaenda uombee mtu na ukitoka hapo ukufe, unaonanga haji? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuomba kwangu ni uhai upatikane, lakini kifo ni Mungu anafanya nini? Analete. Bwana Yesu asifiwe. So sitaacha kuwaombea kwa sababu naweza omba na akufe. Bwana Yesu asifiwe. So ndio ninasema kuna negative thoughts. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba maybe umeitiwa mgonjwa, Bwana ameandaa njia yake, Bwana ameshaandaa safari yake. Wewe mchungaji uende uchape kazi yako, utende kazi ya Mwenyezi Mungu. Ukitoka pale na itendeke, utasikia negative thoughts. Kwa nini akiomba wanakufa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa misemo ya namna hiyo ndio Bwana anasema tuiondoe ndani yetu, kwa sababu yeye anatujua katika kila shida na katika kila dhiki. Tukimuita na tukimuomba, yeye ataitika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. There was a time nilisikia neno ya kwamba tuliomba mahali na shida ikaingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa zingine kama wateule huwa tunapitia mambo magumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaenda in a right way kumuomba Mungu, unaomba, lakini baada ya kutoa mguu pale ati kwa sababu mchungaji na watumishi walikuja, ndio mambo fulani ilitendeka. Ikiwa ni wewe utasikia namna gani? Unaweza kusikia kukimbia kama Yona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio vitu Biblia inasema ya kwamba Bwana Yesu asifiwe, tufurahie ndani ya kila jambo. Kuna makusudio yake, kuna sababu zake. Ikiwa Bwana anataka ubebe ule msalaba, wacha nikuambie, hata uwekelee nani, utaubeba tu. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi na cha maana ni kujioji mbele za Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu gani mateso haya, mambo kama haya yanaturudia, lakini si kwa sababu ya mtu fulani yanarudi.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako ujioji uhusiano wako na Mwenyezi Mungu. Ni wakati wako ujioji, nitamuonaje Kristo? Nitamfikiaje Kristo anirudishe katika miguu na uzima wangu tena? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukikuwa na negative thoughts, ati inaweza kuwa hivi, inaweza kuenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ninaposoma Biblia huwa inanitia nguvu na ndio inanipeanga moyo wa kuendelea. Kwa sababu mambo kama hayo ukiyasikia unaweza kimbia kama Yona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mmoja nilipokuwa nikisikia mambo kama haya, niliuliza Mungu maswali. Sasa itakuwaje? Wananena hivi, wanafanya hivi, itakuwaje hili kazi? Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana akanizungumzia kwa njia ya ukubwa sana, ya kwamba kuna mambo hayana budi kufanya nini? Kutendeka. Hata mchungaji aombe, hata asiombe, kuna mambo hayana budi kufanya nini? Kutendeka. Ile jambo linaweza kuzuilia ni imani yako. Wewe uliye kwa hiyo shida, wewe uliye kwa hiyo dhiki, imani yako na Mwenyezi Mungu, hiyo ndio inaweza kusimamisha hiyo bahari. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana likanifundisha. Kuna wakati mmoja mtumishi wa Bwana Yohana, Mungu alimtuma. Yohana alifanya kazi kubwa, alibatiza mkombozi wetu, si alimbatiza? Bwana Yesu asifiwe. Yohana alifanya kazi mingi, akaambia watu tubuni, acheni njia zenu mbaya, yu anakuja ule aliye ni mkombozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya hiyo kazi yote kubwa kule jangwani. Neno linasema wakati alikuja tu Galilei, I think ni Galilei, alitoka jangwani akaenda town. Hapo ndio alitengana na nani?
Na Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine sisi tunayalete. Bwana Yesu asifiwe. Si ya kwamba ni shetani, si ya kwamba ni Mungu, lakini wewe mwenyewe unayalete.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alitumwa akahubiri kwa milima na mabonde, na akahubiri, watu wakapokea Injili, watu wakamtambua Kristo, wakamtambua Mesia. Wakati alikuja huku mjini, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndiyo kakichwa ya Yohana ilienda. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati kanaenda, mchungaji mwenzangu akanitia nguvu na ufahamu ya kwamba imagine kakikatwa. Amen. Yesu naye anaenda wapi? Galili. Bwana Yesu asifiwe. Amefungwa gerezani, kakichwa kamekatwa, na akaambiwa Yohana ako gerezani. Yesu alitani, alienda. Bwana Yesu asifiwe. Na kuenda kwa Yesu ndio Yohana akakatwa kichwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So ndio ninaambia watu, wewe jiangalie kwanza kabla ya kuinua inua kamdomo, kabla ya kuanza kuleta upelelezi wako usio wa haki. Hati ni kwa sababu ya hili, ni kwa sababu ya ile. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ni wewe umetengana na Kristo, ni wewe ukanyangi kwa miguu ya Kristo, ni wewe unaenda kwa kiburi, ni wewe unaenda kwa tamaa za dunia, ni wewe unafanya jinsi unataka, ni wewe umeshika mfalme ule umeshika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umetoka kwa njia ya Mwenyezi Mungu, majaribu yakikuja, jamani, wacha niwaambie, hata Mungu hakuangi karibu na wewe, hawezi songea pale. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi songea mahali pale. Ikiwa ni wewe umemuacha, ikiwa ni wewe umemtenga, wakati wa majaribu kukuja, hatakuwa pale. Yeye ataenda shughuli zingine. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa alienda shughuli Yohana akiwa gerezani, na ndiyo alimbatiza, ndiyo alimfungulia njia. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi hamuoni mambo mengine ni sisi tunajiletea? Mnaiona namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Yohana alihubiri Injili, ufalme wa Bwana unakuja, na ufalme ukaonekana. Yohana alibatiza Yesu. Yohana alikaa jangwani. Biblia inasema alikuwa anakula asali na maziwa na aliridhika. Utukufu ulionekana, kazi ilikuwa nzuri sana, amani ilikuwa na ulinzi wa Bwana na Yohana.
Amen.
Lakini wakati alienda, I think ni Bethlehem, eh? Bwana Yesu asifiwe. Wakati alienda mjini, alikuja mjini, akaacha njia ile, aliitiwa na Bwana. Hapo ndio kakafungwa. Ya maana mambo ile inafuata, kakichwa ikafanywa nini? Na mambo haya yote yakitendeka, Yesu aliambiwa, Bwana, Yohana ako gerezani. Yeye alienda wapi? Galilii.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye alienda, haikuwa shughuli yake, sio yeye alimtuma. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mambo nataka nikuambie. Wakati unapoteza lengo yako, wakati unapoteza imani yako, wakati unafuata njia yako, wakati unafuata mawazo yako, wakati unajifuata wewe vile unataka, hai, utaondokwa. Bwana Yesu asifiwe. Utaondokwa, utalia kwa shida, utalia kwa mahangaiko, utalia kwa mateso, lakini Bwana ataangalia aone. Sasa mimi sikumlete huku, mimi sikumwambia niache, mimi sikumwambia fanye hivi. Utaondokwa wewe, utakarangika mahali pale, utaweza kukatwa kichwa, utaweza kumaliza uhai wako. Bwana Yesu asifiwe. So cha msingi ni ya kwamba tuelewe ya kwamba kuna wakati wa kuteseka, kuna wakati wa kujaribiwa, kuna wakati wa mahangaiko, na neno linasema katika hilo tufurahie ndani yake. Si kuanza kuhukumiana, si kuanza kuneneana machafu, si kuanza kuulizana mambo yasiyofaa ama kukua na tormenting spirit. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya thoughts zetu. Najua watu wanajitorment tu bure. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kufocus, uangalie Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba anatakaje, ya kwamba anasema nini. Yeye anasema mambo yote anayaweza kwa mapenzi yake, lakini sio yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alimlemea Kristo, akaona dhambi za watu zimekuwa mzigo kwangu, aliona mimi hii maisha siwezani nayo. Alienda kwa Baba akamwambia, Baba, ninaomba niondolee hii mpango yako, niondolee hiki kikombe umeniandalia nikibebe, kwa sababu ya watu wagaidi, watu wenye dhambi, watu hawataki kunitii, watu hawataki kusikia neno lako. Naomba Baba ukiondoe mbele yangu, ikiwa ni kwa mapenzi yako. Haikuwa mapenzi ya Kristo kubeba ule msalaba, lakini kwa mapenzi ya baba yake. Na kwa sababu baba yake alikuwa amependa iwe hivyo, hakuweza kuliondoa. Bwana Yesu asifiwe. Sana ambia kanisa, hayo mambo unayapitia ni wewe ujirudi, ujioji na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi ulimwachia? Ni wapi ulimghairi? Ni wapi ulimdhihaki? Ni wapi unamtendea jinsi unavyotaka? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia majaribu ni ya muda na inatufanya nini? Wacha tusome mstari wa 7. Neno la Bwana linasema kwa mstari wa 7, haya yamewajia ili kwamba imani yenu iliyo ya thamani kuliko dhahabu ipoteayo, ingawa hujaribiwa kwa moto, ionekane kuwa rahisi na imalizie katika sifa, utukufu na heshima wakati Yesu Kristo atadhihirishwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haya yote tunayaona, tuyachukue ni kana kwamba ni mwendo katika imani, ni njia ya kujaribiwa kwa imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tusipoona majaribu hatutamuishia Bwana, hatutamtambua Bwana. Wacha nikuambie, Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema katika kitabu cha Ayubu 2 ya kwamba mtu mwema, rafiki wa Mungu, Ayubu alijaribiwa kupendukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akampa watoto 10. Bwana akampa mali na dhahabu, akampa afya njema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa certain time, Bwana Yesu asifiwe, watoto wote wa Ayubu walikufa na siku moja. Acha nyinyi mnanungunika tu ati mjomba wa fulani alikufa, sijui baba ya fulani alikufa, sijui ni nani alikufa, mnaanza kusemezana. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema watu wanajaribiwa. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuleta jaribu lake, apime kipimo cha imani yako. Unampenda juu anakupea fedha. Kuna watu hapa wanapenda Mungu kwa sababu ya show off. Amen. Wakiwa na fedha watatembea tembea mbele ya watu, waonekane na manguo mazuri, waonekane watu wako na mali, waonekane watu wana usemi, na hiyo ndiyo sababu wanaingia kanisani juu wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kama hawana fedha hawawezi kuingia kanisani kwa sababu ya fame ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasemaje?
Kujaribiwa kwetu ni kuweka ile tumaini likiwa sawa, likiwa katika imani, tukaweze kumuona Bwana, tukaweze kutembea na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa tufurahie, yaani tuishi maisha ya kikawaida ndani ya hayo mateso, hata kama yako pamoja nasi, tuyafumbie imani, tuyafumbie macho, yaani tusiweke imani yetu ya kwamba hatuna chakula, ya kwamba hatuna hela, ya kwamba hatuna hiki. Ukiweka hivyo utamsahau Mungu muumba wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akiamuka tu aseme nahitaji kutengeneza pesa ya rent, nahitaji kutengeneza pesa ya chakula, nahitaji kutafuta school fees, nahitaji kutafuta jinsi tutaishi. Nataka nikuambie wajidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pasipo ule Mungu pamoja na wewe, hakuna jambo unaweza kulishika likabarikiwa.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ndani ya dhiki zetu ama kati ya mateso yetu, pamoja na dhiki zetu, tumuishie Bwana tena pasipo manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kumnungunikia Bwana, pasipo kuona ni kana kwamba Mungu hawezi ama anatudhihaki ama anatutenda mabaya. Ayubu watoto wake 10. Mimi nikisoma neno hili huwa ninauliza, huyu jamaa alikuwa na imani ya namna gani? Mungu akampa, Mungu akachukua. Yaani within a day. Kama ni wewe utasema kuna Mungu tena? Bwana Yesu asifiwe. Just imagine, akapewa watoto na hawa watoto akawapewa kwa miaka maybe ina 15 years or 20 years. Bwana Yesu asifiwe. Juu kukuwa na watoto 10 na uspace kwa miaka miwili, those are 20 years.
Amen.
Even more than 20 years. Bwana Yesu asifiwe. Juu lazima mtoto akae almost a year kwa tumbo. Umlee tena kamwaka ndio upate mimba ya ingine. Hiyo ni miaka miwili. Hata tukiifinya namna gani. So watoto 10 wa Ayubu, yani tukiminimize the years, tunaweza kusema 20 years. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wamelia, amelea miaka 20, kumaanisha ule wa kwanza alikuwa mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ameona hao watoto, huyu ni genius, huyu ni useless, huyu ako sawa, huyu ni mama yake, huyu ni babu yake, ana tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Si wakiwa 10 tunajuanga. Kuna genius, kuna pastor, kuna mwizi, kuna fubafu, sijui kuna mjinga, kuna ule hafai, ka black sheep. Bwana Yesu asifiwe. Wote 10. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa siku moja habari ikaletwe, watoto wako walipokuwa wakila karamu wakiwa pamoja kwa nyumba ya mmoja, upepo mkali umekuja ukavuma, ukawafanya nini? Ukawamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe umezewa utu twako tuwili, umezewa tu huko twako tuwili, umezewa hako kako kamoja. Bwana Yesu asifiwe. Utawahi kusema kuna Mungu anaishi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa hayo Ayubu akastahimili kwa machozi, kwa maombolezo, kwa kuteswa, akisema ya kwamba kuna Mungu wapi? Mbinguni. Hakusita kwa sababu ya hiyo. Lakini mimi nashangaanga watu, kashida kidogo, kazi imeisha, kazi imefanyika, sijui nini, watoto sijui nini, yani kakitu kadogo, mnaanza kubishana na Mungu, mnaanza kupimana na Mungu. Kwa nini unafanya hivi? Kwani ilienda hivi? Yaani mnaanza kupimana na nani? Na Mwenyezi Mungu. Ayubu akastahimili. Akistahimili hilo, na kuambia zilifuatana. Mali zake zilikuwa zinafahamiwa tu, bwana, mangamia zote, mang'ombe zote, kila kitu ya Ayubu ikapotezwa, watoto na mali yake yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Akisita sita, akizidi kusema kuna Mungu mbinguni, mwili wake ukanguzwa, mwili wake ukashikwa, magonjwa yakaletwe tena mabaya ndani ya mwili na nje ya mwili, akawa majipu kila mahali. Wote tunajua boils, tunajua boil vile inakuanga baya inafurafura. Wewe ukipiga hiyo picha ya Ayubu alikuwa anafanana aje? Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia tu uso kila mahali maboili, maboili. Zingine zinatoboka, zingine bado. Kwa kichwa maboili, kwa mikono maboili. Alikuwa anakaa namna gani? Mtu wa Mungu. Mtu ameishi na Bwana.
Mtu maisha yake yote anaikomiti wapi? Kwa Mwenyezi Mungu.
Mungu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na unajua yote yalitendeka kwa Ayubu kwa sababu gani? Bwana alikuwa rafiki ya Ayubu, akifanya kazi yake kama Mungu, akaangalia, akaona shetani area za nani? Za Ayubu. Hakumuona kwa Ayubu, lakini kwa hizo area. Na kwa sababu alikuwa mtu wa Mungu, rafiki ya Bwana, mwana wa Mungu, Bwana akamuita shetani, unafanya nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa katika ulinzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia mimi niko umuhumu tu ninazunguka zunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia Bwana, huyu mtu rafiki yako, huyu unampenda sana, usifikirie anakupenda kwa sababu ya ukweli wa imani, ni kwa sababu ya dhahabu, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya watoto, afya yake njema, ni kwa sababu ya baraka zile wewe umempa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Mungu alijua ukweli, alijua roho na imani ya Ayubu, wakakubaliana na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Enda uchukue vitu vyote, lakini roho yake usiinguze.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alitaka tuweze kusoma sisi tulie sasa, ya kwamba tukiwa pamoja naye vinaweza ondolewa na tunaweza vipokea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sharti usimamishe, usupafishe imani yako, haijalishi ni kwa jaribu gani, haijalishi ni kwa mateso gani, usikubali kutengana na Mungu muumba wako. Mwamini katika kila shida, mwamini katika kila mahangaiko. Ayubu hapo ndiye alianza kujaribiwa, vitu vikapotezwa, uzima wa mwili wake ukapotea, mpaka mke wake akaona ni useless kumwabudu Bwana, akaona haina maana Ayubu kuendelea kumsifu huyu Bwana, kwa sababu hajatetea watoto wake, hajatetea ng'ombe zake, hajatetea vitu vyake, hata uzima na uhai wake. Akamwambia tukana huyu Mungu na tukufe mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ndio naambia watu ya kwamba tustahimili. Ayubu alistahimili, alikuwa mwanadamu kama wewe, alikuwa mtu kama wewe, lakini ndani yake akajua mimi sio kitu, mimi nilikuja bila kitu, vitu vyote ni vya baba yangu, maisha niliyo nayo ni ya baba yangu, hata mimi mwenyewe ni wa baba yangu, watoto hawa ni wa baba yangu, kwa hivyo nitaishi jinsi anavyotaka niishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo jambo Ayubu alipata nguvu ya kwamba nirudi vile nilikuja, yote ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Anichukulie vyote, aniondoe duniani, afanye nini, yote ni sawa. Kwa sababu hata nikipinga, hata nianze kutubu kifo riswa, nianze kutubu maskini riswa, nianze kufanya namna gani, hajawahi nifungukia. Bwana Yesu asifiwe. Sina nguvu ya kutimiza jambo lolote. Yeye akawa ready kwa Mwenyezi Mungu. Na hivyo ndio Biblia inatufundisha leo, watu wa Mwenyezi Mungu, katika dhiki zote, katika mateso yote, katika kila hangaiko, katika kila jambo lolote linakuondoa katika msingi wa imani, usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jistahimilishe katika imani, jua una baba aliyekuleta duniani na anakujali, hawezi kukuacha, hawezi kukuachilia. Yeye atatenda sawasawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo wakati Ayubu alifurahia katika mateso yake, yaani kufurahia ni kana kuona ni kana kwamba si mzigo. Kuna watu wakiwa hawana chakula, yaani amelia, amebeba msalaba, hata akitembea unajua huyo mtu ako na shida. Yaani anaonyesha kila mtu ako na shida, Mungu amemwachilia. Bwana Yesu asifiwe. Hata akiwa na jambo lolote, yani kaungonjwa amewekelea. Mimi kwanza sipendangi mtu anatembeanga amewekelea ati nguo hivi kwa kichwa. Hivi. Hiyo inatangazanga shida. Mtu akikuona, hai ndugu yetu amefinyirika, magonjwa yameshinda mwili wake, shida zimeshinda mwili wake. Charles, angalia watoto wanachora kadi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So ni wakati wa kujitia nguvu katika mateso yote tunayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tukae ni kana kwamba iko nini? Hakuna kitu inatutesa, hakuna kitu inatusumbua, kwa sababu tunaye Baba anajua dhiki tunapitia, anajua mateso tuliye nayo. Tumuombe aturudishe katika hali ile inastahili. Bwana Yesu asifiwe. Si kutembea tu ukiinama ni kama unyasi ukionyesha watu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeona tukiruka hapa wengine wanaonyesha tu tumechoka. Wanaruka hivi tumechoka. Unajua tumeingia saa 8:30. Tumechoka mchungaji. Wewe wache kutuambia turuke. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wanakuonyesha kabisa kuna kitu, kuna mateso, kuna mahangaiko iko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mimi umekuja kuabudu? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema katika kuchoka kwako jitie nguvu. Yoeli 3 mlango wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba na walio wanyonge waseme wana nguvu. Munoe mapanga zenyu. Yaani mikuki iwe kama panga. Wale hawana waseme wanazo. Yaani alitia watu wa Mungu nguvu. Kisoma mlango wa 3 wa Yoeli. Bwana Yesu asifiwe. Wale hawana nguvu waseme tunazo. Si ati kwa sababu tumetoka Kakamega tumechoka. Yaani unacheza tu, mchungaji anajua leo nimechoka. Nimechoka. Sio mimi nakwambia ukuje. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujitie nguvu. Yaani hiyo nguvu uko nayo, uonyeshe Mungu si kwa kulazimishwa, ni kwa sababu ninakupenda, ni kwa sababu unastahili ibada, ni kwa sababu unastahili sifa. Ni lazima ujitoe kwa ile nguvu Bwana amekutia. Bwana Yesu asifiwe. Noa mikuki yako iwe mapanga. Hivyo ndio Biblia inasema. Na wale hawana waseme tunazo, kwani iko nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunaye Baba anatupea, tunaye Baba anatuletea, tunaye Baba anatujali. Tuache kujihuzunikia, tuache kupotea katika imani kwa sababu ya mambo madogo ama makubwa yale tunapitia. Kwa mambo yote tumwamini Bwana. Amen. Wacha nimalizie katika kitabu cha Waefeso. Waefeso mlango wa 5. Waefeso mlango wa 5. Mstari wa 10. Waefeso mlango huo wa 5 kuanzia mstari ule wa 10 hadi 16. Mstari wa 10 mpaka 16.
Praise God.
Amen.
Again, look at the book of Ephesians 5:10 to 16.
Amen.
It says, "And try to learn what is pleasing to the Lord. 11. Take no part in the unfruitful works of darkness, but instead expose them. 12. For it is shame even to speak of the things that they do in secret. 13. But anything is exposed by the light, it becomes visible."
Sidhani unasoma hapo. 6. 6. Waefeso 6. Waefeso 6. Amen. Samahani kwa hilo. Waefeso 6 mstari wa 10 hadi 16.
Praise God. Praise God. Question again.
Amen.
I take us the book of Ephesians 6:10 to 16. It says, verse 10, "Finally, be strong in the Lord and in the strength of his might. 11. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil. 12. For we are not contending against flesh and blood, but against the principalities, against the power, against the world rulers of this present darkness, against the spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. 13. Therefore, take the whole armor of God, that you may be able to withstand when the devil days, and having done all to stand. 14. Stand therefore, having girded your loins with truth, and having put the breastplate of righteousness. 15. And having shod your feet with the equipment of the gospel of peace. 16. Besides all things, taking the shield of faith, which you can quench all the flaming darts of the evil one." That's Lord God.
Amen. Neno la Bwana linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika kauweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipigana hila za Ibilisi. Mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya ufalme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. 13. Kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja. Nanyi mkiisha kufanya yote, simameni imara. Kwa hiyo simameni imara, mkiwa mumejifunga kweli kiunoni na kuvaa darii ya haki kifuani, nayo miguu yenu ifungiwe utayari tupatao kwa ajili ya imani. Zaidi ya haya yote, twaeni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Na Bwana abariki neno lake. Amen. Kwa hivyo tunathibitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Petero alisema, huyu ni Petero tumesoma wa kwanza. Sasa huyu ni Paulo anahubiria Waefeso. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno yale yale. Kwa hivyo nataka niambie watu, mambo haya tunayasikia, mambo haya tunayapitia, mambo haya tunayaona, hayana budi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa Paulo ametuonyesha jinsi ya kutenda, jinsi ya kufanya wakati majaribu, wakati shida, wakati ghadhabu imetupata, kwa sababu kuna nyakati hizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika mambo hayo, yaani zaidi ya mambo yote, zaidi ya yote, hatimaye muzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Hiyo ni kuambiwa mambo yote tuyabebe, tuyaamini ndani ya nguvu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila uzito, katika kila hali inatushinda, kwa mambo yote matata na mateso, dhiki na vilio. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mambo yote tuyabebe katika ile imani na kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Anarudi anasema ni lazima tena turudi tufae. Amen. Faeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kupigana na hila za Ibilisi. Wakati dhiki imekuja, tunaambiwaje na Paulo tupae silaha zote za kiungu tuweze kupigana na mishale na ile za Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Silaha hizi tunaambiwa ni gani? Kusoma Biblia, kukesha, kumtafuta Bwana, kupanda mlimani, kuomba na kutubu. Yaani kuvaa silaha ile inaweza tupigania ulimwengu wa rohoni ama kiungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tuvaa hizo silaha. Yaani kuvaa silaha ya kwamba ni lazima nimuombe Bwana, ni lazima nisome Biblia, ni lazima nitii Bwana, ni lazima nikubali ni Bwana atanitoa kwa jambo hili. Kwa hivyo nimtafute mahali nitampata. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndio silaha tunaambiwa tusivae, ukuamini ya kwamba hii shida niko ndani ni Bwana tu ndiye anaweza niondoa. Sasa tuvaa hiyo silaha. Kuvaa ile silaha ni kumtafuta Bwana mahali popote apatikanapo, si kukaa tu kidete tu, si kukaa tu raha mstarehe, si kukaa ukisema anajua. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima upande mlimani. Yesu alipanda mlima kumtafuta baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Amsaidie katika dhiki na mateso. Kuna watu wapo wameteseka, wanahangaika, wana majuto, wanakudhiakika, wana misaraba kwa migongo yao, lakini hana siku moja alipanda mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Hajajifunga hivi akasema hii shida sasa wacha niipelekee Bwana. Yeye anakaanga tu naye, anastarehe na shida zake, anastarehe na dhiki zake, anastarehe na ghadhabu zake. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema vaa silaha, na silaha ya kuondoa hiyo shida, silaha ya kuondoa hiyo dhiki, silaha ya kuondoa jambo hilo unasikia linakufinya ni kumtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua njia za kumtafuta Bwana. Moja, unaweza kupanda mlimani, unaweza kuomba maombi ya imani, unaweza kusoma Biblia, unaweza kumsifu, kumtukuza na kumwabudu. Unamfuata, yani unamtafuta, kwa sababu Biblia inasema anapatikana. Watu wamefinyirika hapa na shida na mateso kwa sababu hawajui anatafutwa, hawajui wanafaa kuvaa silaha ya maombi, wanafaa kuvaa silaha ya imani, wanafaa kufunga mikamba yao, mishipi viunoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Kuambiwa ufunge mshipi kiunoni, unaambiwa ukule chakula. Si tunafunganga hapa tukilemewa, wakati tunaomba Bwana Yesu asifiwe. Ukishiba utakasa mshipi wa kiuno chako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tafuta Bwana, toka ndani ya hii dhiki, funga mshipi, wacha kukula ugali, wacha kukula mkate, tafuta Bwana, tafuta nafasi, panda mlimani, ambia Bwana ni wewe ninatafuta. Kitabu cha Mathayo 7:7. Kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 7. Bisheni nanyi mtafanya nini? Mtafunguliwa. Ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni nanyi mtapata. Huyu ni Yesu, huyu ni Kristo amesema mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe uko tu hapa na ghadhabu zako, mateso yako, mahangaiko yako na mashida yako tu. Mwaka unaanza unaisha ukiwa umeyabeba mgongoni. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka unaanza unaishi na machozi yako kwa mgongo. Jamani, Paulo anatuambia tuvae silaha za vita, za kupiga huyo ibilisi, za kupiga majaribu haya, za kupiga dhiki hii. Yaani jaribu kwa wazi, jaribu. Tafuta hiyo silaha ya maombi, ya kumtafuta Bwana, ya kuishi na Bwana. Mutafute katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo yote unahitaji yatapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Anazidi kusema ya kwamba, anasema kwa maana kushindana kwetu sio juu ya nyama na damu, bali dhidi ya ufalme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza, majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hatupigani kwa nguvu na nyama. Na hiyo ndiyo imani ile iko na Wakristo. Shida ikiwa kwake, afadhali asikuje kanisa, afanye mambo yake kwa nguvu na nyama, by fire by force. Afanye kazi watoto wakule. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamesahau. Ndio tukae maisha yale tunahitaji. Tunafaa kuvaa silaha za imani. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawataki kumtafuta Bwana. Watu hawataki kutenda mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wao wanaona suluhu ya magonjwa ni kuwa na pesa. Maybe yapelekwe India, maybe yapelekwe Nairobi Hospital, apelekwe sijui wapi. Yaani suluhu ya maisha watu wameirudisha kwa fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kama hakuna mzee afanye kazi, unapata mtu hule hawezi yani kukuona jambo lingine, anaona fedha tu. Nisipofanya kazi kwangu kutakufwa. Nisipofanya kazi kwangu watasikia njaa. Nisipofanya kazi sijui mambo itaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Muvae silaha za kumkemea ibilisi, ule aletaye majanga, ule anayeleta majaribu kwenu. Hivyo ndio Biblia inasema. Muvae silaha ya imani, panda mlimani, tafuta Bwana, fuatana na Kristo, mutafute Bwana, anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Funga mshipi, tumeambiwa funga mshipi wako kiunoni, umtafute Bwana. Wacha for once, wacha kufikiria watakulaje, wacha kufikiria watakunywa aje, wacha kufikiria dunia itaendaje. Tafuta wakati, waambie Bwana, nimeleta hii shida kwako. Funga mshipi, wafunge hata wao. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe utafunga hata wao wafunge. For once tafuta Bwana. Biblia inasema atafutwe. Tufunge mshipi, tuache kukula, tufunge kukunywa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika imani tutafute Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno linazidi kusema, kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja, nanyi mkiisha kufanya yote simameni imara. Amen. Chako ni kuachia tu Bwana. Yaani unajitafuta, unafunga mshipi, mishipi ya viatu unafunga. Si umeona imesema hata viatu unafunga mikamba yake. Kwa sababu hutakaa tu ati maana ishuke. Kufunga mikamba ni kuvaa kiatu, tafuta kazi. Omba na utafute. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tafuta jibu, suluhisha maisha. Ni lazima ufanye kazi. Funga viatu, mikamba ya viatu vyako. Funga mshipi wako kiunoni. Na mambo yote katika imani, na Bwana atatenda. Yaani tuache kuweka mizigo ya maisha yetu ndani ya nguvu zetu, hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo yote yanayotutesa tuyaweke ndani ya Kristo. Tufunge mambo mengine, tumtafute, tumletee. Yeye anasema leteni mizigo mizito ile imewalemea nyinyi, nami nitawapumzisha. Lakini hatuleti jinsi inastahili.
Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi hivyo unafikiria. Ati leo naenda kuombea hapo kamzee. Leo naenda kufanya sijui nini. Na unakuja ibada saa 4. Ati unaleta mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kaza mikamba. Yaani safari ni ndefu. Funga mshipi. Unahitajika. Yaani achilia kukula, achilia mambo mengine, tafuta Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo yako yote itakuwa aje? Itakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sio vile tu ati Yesu ulisema, tena watu wanapenda kumkumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ulisema hautatuacha kama yatima. Amekuacha ama ni wewe umemwacha? Ni lini umefunga mikamba yako? Uende huko Karura Forest. Ulifunga lini? Bwana Yesu asifiwe. Ulifunga lini uende Ngong? Ujitenge na dunia na maisha. Ukae njaa, umefunga mishipi yako huko na viatu vyako huko ukitafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alitaka kumtumia Musa bila kumjua kwake, yani bila Musa kumjua Mungu wa Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Alimtembelea katika mlima. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue wakati ule alikuwa na njanga zito sana. Musa alikuwa na shida na mateso na dhiki kubwa ndani yake. Ameelewa Misri lakini hawezi kuparudi. Amekuja huko kwa Yethro. Bwana Yesu asifiwe. Amefanyika mtu wa kuchunga ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu alikuwa yani msimamizi wa mali ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kutoa Kalonzo Musyoka huko aende achunge ng'ombe Ethiopia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ama kutoa mtu kama Mudavadi. Apelekwe wapi? China. Aende akakuwa houseboy. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo vitu unaionaje? Bwana Yesu asifiwe. Musa akatoka katika ufalme wa Misri. Yaani akiwa alikuwa ni hata ingawa alikuwa Mwisraeli kwa kuzaliwa kwake. Amen. Alizaliwa akiwa Mwisraeli na alizaliwa na baadhi ya Waisraeli wale walipigwa na kuteswa kule Misri, lakini sirini. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Bwana ikiwa atamchagua ama alimuumba akiwa kiongozi wa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati ufaao. Kwa hivyo ule Mumisri alipozaa Musa, unajua Musa baba yake alikuwa Haruni na hata Miriam. Bwana Yesu asifiwe. Haruni, Miriam na Musa walikuwa brothers and sisters. Bwana Yesu asifiwe. Na walipozaliwa na the slaves wa Egypt. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa mtoto mnadhiri wa kiungu, nguvu za Bwana zikaanza kutembea hata pasipo mama yake kufanya nini? Kujua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ilifika vijana wote wale wamezaliwa Misri wafanye nini? Wauliwe. Na unajua sauti ilikuwa wauliwe kwa sababu gani? Ati wa Misri wanaongezeka sana. Wamama wa Misri wanazaa vizuri, hawaafye mimba na hakuna mtoto wao anakufa, hawashindwi. So kizazi kinaendelea kumiliki wapi? Kule Egypt. Wa Egypt wakaongopa, tukisubaa na kung'ethia hapa, hawa mama wanazaanga wanaume wenye nguvu, wanatunyang'anya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pia tu kuongopa, kuongopa tu kukafanya watoto wa kiume wa wana wa Mungu wa Waisraeli wote wakamalizwa. Wale walikuwa chini ya miaka 2. Bwana Yesu asifiwe. Mikunga wakaitwa pale, wakaambiwa wakizaa nyonga, ukiona ni kijana nyonga tu. Bwana Yesu asifiwe. Amri ilitolewa. Ukisoma Biblia vizuri, na waambianga someni Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Wakaambiwa akizaliwa, so long as juu wakati ule hatukuwa na mahospitali, tulikuwa na wakunga tu, yaani wasaidizi wa kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe. Wale wasaidizi walikuwa wanazalisha wa Egypt na Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. So wakaona vile Waisraeli wanazaa vitoto viko na nguvu, juhudi wanaifanya vizuri, vyakula wanakula diet mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wanateswa, neema ya Mungu iko ndani yao, kwa sababu katika dhiki na mateso yao walimwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So wanapopata mimba katika ule uslave, Biblia inasema walikuwa wanazaa, hakuna mimba ilikuwa inapotea. Waisraeli hawakuwa wana afya mimba katika mateso yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wa Misri juu wamezoea kukula mchele, Hawateseki, wanakaa raha mstarehe. Kakipata hivi akizunguzwa kidogo inatoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakashikwa na woga ya kwamba hawa jinsi ile tunaona wanaongezeka, watatunyang'anya nchi. Mkunga wakaambiwa, ama wakunga wakaambiwa, ukiona tu Mwisraeli anazaa kijana, hata usingoje amuone, nyonga. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana ni lazima lisimame, hata ingawa sauti ya mfalme ilisema wa dunia hii, wale wakunga hawakufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Waligairi sauti ya mfalme pasipo kujulikana, wakaendelea kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaendelea kuongezeka mahali pale, wakazaliwa mahali pale, mpaka ikafika kile walikuwa wanapinga. Sasa wao hawakuwa na haja na nchi yao, walikuwa na haja waondolewe pale. Mungu akakuja akajichagulia ule mtoto, alifanya watoto wanyongwa nyongwa wakizaliwa, ule ni Musa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alizaliwa na ni kijana na hakunyongwa, mama yake akaona huyu atauliwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu akaingia ndani ya mama yake, akatengeneza kasafina kadogo, akaingiza ule mtoto na akamweka kwa maji. Angalia vile Mungu anatembea, haachangi njia. Binti Farao mmoja alikuwa na uwezo wa kuzaa, hakuwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anajivinjari anaongaonga pale, akaona kikitu kinakuja, akafukuza wafanyikazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua ule mtoto mmoja tu ndiye aliambiwa utamlea na utamtunza, lakini usike haya maneno. Na ikahappen wanatafuta mfanyakazi, ule mama ya mtoto ndiye akakuja kulea nani?
Mtoto wake.
Hii yote ilitendeka kwa sababu gani? Kwa sababu ya imani. Yaani imani ya ule mama wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Akastahimili, Mungu akiwa pamoja na yeye. Imani inaonekana ikiwa unakubali ule Mungu. Na Musa akaishi na Musa akakua. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kukimbia kwake kuenda kwa Yethro ni kwa sababu hakuwa na roho ya Umisri, roho yake ilikuwa ya Uisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Ya huruma. Watu wanampenda Mungu, watu wanamcha Mungu. Hata ingawa alilelewa mbali na ule Mungu, hakumjua wala hakumtambua, lakini DNA yake ilikuwa inanena kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu haviachi njia. Sisi tukiokoka na tukisimama vizuri, hata watoto wetu wagairi wafanye nini, hiyo DNA ya wokovu itakuwa inanena ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Musa hakujua Mungu wa Waisraeli juu alilelewa kama mwana wa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alibadilisha tabia zake in real sense, Bwana Yesu asifiwe, ajulikane sasa Musa ni nani. Yeye hapendi kuwatesa, hapendi kuwadhulumu, hapendi kuwafanya vile inasema wafanye. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya yakadifa. Bwana Yesu asifiwe. Juu sheria ya Farao ni wateswe. Musa naye roho yake ama roho aliye ndani yake wasiteswe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ingawa ni mmoja wa ule ufalme. So hapo ndio vita ya Musa ilianzia, na ndio alitorokea wapi? Kwa Yethro. Bwana Yesu asifiwe. Alipotorokea mahali pale, yaani Mungu anaweza kukuandaa, lazima upite tu kwa jangwa. Wakati alifukuzwa Misri, wewe unafikiri akiokoa hiyo, aliambiwa toka na uende, na akatoka tu na kimuti. Bwana Yesu asifiwe. Si alienda na uoga, wanaweza nifuatia wakaniua. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na maji, hakuwa na chakula, mahali pa kukaa. Tajiri akatupwa jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiriaje hii maneno? Ikiwa ni wewe, Mungu umeniacha, ninatoanga fungu la 10, naendanga kanisani mara 4 kwa wiki, ninalisha sijui nani. Bwana Yesu asifiwe. Sio ndio vitu tunainulianga Mungu. Ninalisha, ninasaidia wajane, ninafanya mambo hii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijaona mahali Musa alianza kulalamika. Musa alijiamini. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hakujua Mungu wa wana wa Israeli. Walimwambia toka, na yeye akatoka. Akaenda tu akufie kwenye atakufa, aishi kwenye ataishi. Na hapo ndio akaanguka kwa mikono ya nani? Ya Yethro. Akawa mtu wa kuchunga ng'ombe za nani? Akapenda msichana wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu naye Musa alikubali, yani alikubali mambo yote, kutoka kwa ufalme kuenda jangwani, kudidimishwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu sasa akaamua kumuinua, sasa kumuonyesha mimi ni Mungu wako.
Amen.
Akichunga tule tung'ombe, akaona kamuti kanafanya nini? Kanawaka, kakichaka, kamuti fulani. Ai, Musa akaona kichaa hiki, kamuti kanachomekaje pasipo mtu wa kukaasha, na akachomeki kanaisha. Akakaribia aone. Bwana Yesu asifiwe. Musa akasongea. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio alikutana na Mungu wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Musa alikutania na Mungu kwa mateso na kwa fire.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona moto unawaka na unakaribia, na moto unakuongelesha na unakaribia. Toa viatu na unatoa viatu, na ni moto.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni watu wa saa hii, ile maili ingetolewa pale marathon, wakisema shetani, majini, mapepo imeniongelesha, hata waoni Mungu anaweza ongea ndani ya moto.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Just imagine anakaribia kamuti, kanamuongelesha Musa. Musa anaitika, eh? Bwana Yesu asifiwe. Toa viatu. Musa anatoa viatu. Mahali umesimama ni pasafi. Musa anatii kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Wakristo tutakuwaje free tukijua tuko na defense ya Mwenyezi Mungu? Sio kila kitu unaona ni shetani, ni uchawi, ni uganga, ni mapepo na mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu tumepoteza imani kwa sababu kuna waganga, kwa sababu kuna uchawi, kwa sababu kuna mapepo, kwa sababu kuna mashetani inasemwa. Bwana Yesu asifiwe. In fact mimi utanitisha na mchawi, utanitisha na shetani na mganga. Juu unajua nilizaliwa siku moja and I will die in one day. Bwana Yesu asifiwe. Na ikifika hakuna atakayezuia. Bwana Yesu asifiwe. So Musa, kwa sababu ninajua roho yangu, imani yangu, maisha yangu nimeiweka kwa Bwana. That is why siogopangi. Wakati Mungu ataamua, ameamua. So mimi niogope nini? Ni sita sita nini? Na ninajua sina nguvu ya jambo lolote pasipo yeye. Bwana Yesu asifiwe. So Musa aliamini kukiwa kuna Mungu ule analindaga, lakini yeye alikuwa ameamini miungu ya kifarao. Ile ilimlinda kutoka kwa Farao. Jangwani hakukulwa, hakuumwa na nyoka, hakuteseka. Hata hii kitu katamstua nini? Yeye akakaribia tu. Kamuti kakamuongelesha Musa. Wacha tu niulize watu. Yaani uone tu moto na ukuite jina. Bwana Yesu asifiwe. Ukuite jina yako fulani. Hata utangojea kusikia inatakaje. Bwana Yesu asifiwe. Ile vumbi utatoa pale ukikimbia mbio, ukisema nimeona nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Musa akaitika tu. Songea, akasongea. Fua viatu, akatoa. Na sasa hapo wakaanza kusemesana na Mungu. Mimi ni Mungu muumba wako, Mungu wa Waisraeli. Mungu wa Musa akaambia, yani akakuwa kabisa na Mwenyezi Mungu, akakuwa honest. Mimi sikujui, Mungu wa Waisraeli sikujui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa kuna watu wanajua tu vizuri hawamjui Mungu. Na anasema baba yangu wa mbinguni unibariki, unifanyie, na wanajua hawamjui ule Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Musa aliambia Mungu, wewe Mungu wa Waisraeli sikujui. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwaje nitaokoa watu Mungu nisiye kujua watu wako kwa 1 2 3. Akaongelezana na Mwenyezi Mungu. Nitafanya haji. Bwana Yesu asifiwe. Na Musa akatumwa na Mungu wa Waisraeli. Na akatoka pale akijua ametumwa na Mungu wa Waisraeli, sio Mungu wake. Musa hakuenda kupigania Waisraeli juu ati ni Mungu wake, ati alimjua. Alienda akasema, hata alikuwa anaongea na Farao, Mungu wa Waisraeli amesema. Bwana Yesu asifiwe. Juu ni Mungu hakumjua. Yeye aliamini, alikuwa free kutumika with honesty kila mahali na mambo popote pale anaenda. Hakuhesabu dhiki zote zile alipita akitoka huko. Sasa anataka kupitishwa tena na Mungu asiyemjua, arudi kwa Farao. Ikiwa ni wewe utapita kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ile njia amepitia maybe akipigana na masimba, manyoka akiepa, machui ndio hao. Bwana Yesu asifiwe. Ule Mungu amwambie wewe rudi huko, na njia ni ile tu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni wewe utakubali. Bwana Yesu asifiwe. Ukaniokolea watu wangu. Na kwanza Musa ajui huyo Mungu. Akaenda akaambia Farao, na Mungu wa Waisraeli amesema. Kasoro kidogo waliona akiwa kichaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukweli ni kwamba kwa sababu ya ile imani Kumwamini Mungu ule tusiyemuona na macho, tusiyemjua, lakini kwa hifadhi, kwa matendo yake na kwa imani tunamtambua yupo. Bwana Yesu asifiwe. Musa akaokoa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. So jambo ninawaacha nalo ni hili, ni lazima mambo yote tumaini letu liwe kwa Bwana. Haijalishi ni kwa namna gani, haijalishi ni kwa uzito gani, haijalishi ni kwa jambo gani, kuwa free na Mwenyezi Mungu. Jiachilie kama sadaka na dhabihu iliye hai. Wacha Mungu akutumie pasipo kutaka malipo kila wakati. Mimi sikusikia Musa akiambia Mungu huyo unilipe ndio niende huko, unipee gari, unipee tikiti ya ndege ndio nirudi Misri. Kuna mahali aliitisha pesa, lakini ametumwa. Na kwa sababu ya unyofu wa moyo anakubali kuchukua hatua ya dhiki na mateso tena mpaka akawaokoe. Yaani watu watasimama kwa pengo, watatoka wapi? Ule atakubali abebe msalaba kwa sababu ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila saa siwezi mtu huyo sijui, yani kuhukumiana na mambo mingi. So tuombe Roho wa Bwana atusaidie tukaweze kustahimili na kuendelea katika njia zake. Tusimame.